Kwani mwisho wake kweli haujui? Kwani mwisho wake kweli haujui wewe? Usidharau mwanzo wa mtu, usidharau mwanzo mdogo, kwani mwisho wake kweli haujui? Kwani mwisho wake kweli haujui wewe?
Usidharau mwanzo wa mtu, ndio kibao chake Evangelist Nancy Kemunto, na najua kwamba nawe pia unazidi kubarikiwa na kuinuliwa ndani ya Radio Doma za Sauti ya Amani. Natumai kwamba unazidi kubarikiwa. Wakati huu ni wakati ambapo naona kwamba mchungaji yupo pamoja nasi na tunataka kubarikiwa kwa pamoja, na natumai kwamba nawe pia utazidi kubarikiwa ndani ya Radio Doma za Sauti ya Amani. Hivi basi wacha nimkaribishe. Karibu mchungaji.
Oh yes, karibu sana wasikilizaji wetu mahali popote mlipo. Ni ndugu yenu ndugu Tai, Evangelist Tai, mtumishi wa Mungu ambaye nimekuwa pamoja nanyi kwa kipindi kirefu, lakini hivi karibuni kwa wiki karibu mwezi mmoja tangu mwezi jana tulipokuwa pale mazishi kule Masaini tulinyeshewa sana. Basi pakatokea homa ambayo haijapata kuonekana, sijapata kuiona tangu nizaliwe. Ikaweza kunikaba, basi nimepona. Basi tayari kurejelea kazi ya Mungu kwa sababu hii kazi lazima tuifanye. Nashukuru sana kwa kusema ya kwamba nawapenda nyinyi wote mahali mlipo, Kajiado ya Kati, Kajiado Kaskazini, natusikiza. Nilikuja kujua mkuu mtumishi wa Mungu, hii redio yetu inafika mpaka huko chini kule, tuko na kashamba huko. Kwa hivyo watu wa Kibiko na wasalimu salamu za upendo, watu wa Ngalochi na wale watu wa huko chini karibia na Narok hapo, redio yetu inafika pale. Na wale wote mko karibu hapa Buruburu, Kerarapon na pale Kataka. Kuna mzee mmoja pale ananiuzia mayai. Aliniambia ananisikiza. Aliposikia sauti yangu, mtumishi wa Mungu aliposikia sauti yangu nilipokwenda kununua mayai huko, akaniambia hii sauti si geni na mimi. Nikamwambia, kamuuliza ni wapi, akasema nimeisikia kwa redio fulani. Akasema basi ndiye mimi nimekuja kutafuta mayai ya kuweka kwa mashine. Basi karibuni sana, niwache kusema mengi, tuingie tayari kwa neno. Nataka kwanza tuombe. Baba, tuko mbele zako asubuhi ya leo tukisema ni asante kwa sababu Mungu wetu umetulinda na kutupa afya njema tangu wakati tulipokuwa hapa. Tunashukuru kwa wenzetu ambao wamekuwa wakiendesha kipindi hiki cha Sifa za Asubuhi. Mungu, tumeona baraka zako na uponyaji wako kwa watu wako, na hata sisi wenyewe tumepokea uponyaji kupitia maombi ya watumishi wako. Tunapokwenda Baba kunena mawili matatu kukuhusu, Mungu wetu awe ya msaada kwetu, na yabariki watu wako walioko manyumbani, maredioni, mitandaoni na hata Mungu wetu wanaosafiri wakati kama huu. Wale wanaoketi kutusikiza Baba asubuhi hii, tunaomba ukaweza kuwafukuza wageni ambao hawahitajiki katika roho zetu. Mungu, Roho wako Mtakatifu akatawala roho zetu, ili Baba neno lako linapopita Mungu wetu likawa ni msaada kwa watu wako. Makanisa yetu yanapofungua milango Baba siku ya leo, Mungu tunaomba kwa sababu hiyo jina lako litukuzwa, kawape amani na baraka na mambo ya kunena watumishi wako wanaosimama madhabahuni pako kwa ajili ya neno lako Baba. Tunaombea nyumba za wachungaji wetu pamoja na watumishi wako pote mahali walipo. Watoto wetu Baba wa watumishi toweka mikononi mwako, maana hapo ndipo shetani amejenga ngome kupitia watoto wetu na familia zetu. Tunaomba nyumba zetu kusimamishwa Mungu wetu, maana tunajua Baba wengine wamegombana usiku mzima na kupigana na wengine Baba, na hata ni kufunga virago wanafunga kwa ajili ya shetani ametawanya hizo nyumba. Lakini tunaomba Mungu wetu mapenzi na amani ikapatikana katika zile nyumba Baba yetu. Tunajua uchumi ni mgumu Baba katika nchi yetu ya Kenya, lakini Baba wewe ndio mwenye uchumi na wewe ndio mwenye fedha, maana mali zote zilizoko duniani ni mali zako Baba.
Kila Mkenya namweka mikononi mwako asubuhi ya leo, mahali ananisikilizia, akapata kusikia sauti hii Mungu wetu, na akapata kubarikiwa, kwa sababu Baba umetutuma hapa tunene neno lako. Na ndiposa Baba najikabidhi leo asubuhi ya leo katika mkono wako, na chumba hiki Baba cha kutangazia habari Baba wetu nimekiteua sasa kiwe kanisa takatifu. Tunapokitumia hapa na mchungaji atakayekuwa nyuma yangu mfalme, yawe ni maneno ya kusaidia watu wako na kuwaponya watu ili waweze kusimama na kutembea Baba kwa ajili ya utukufu wako. Tumia kadiri utakavyo Baba, ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mpendwa, nataka tuimbe wimbo ambao ni wa kilokole, wimbo wa Kiganda, na huu wimbo ni ya wale ndugu zetu wameungana kwa ajili ya kumsifu Mungu na kutoa ushuhuda wa haki. Wimbo wa kutenderesa. Ukisikia wimbo wa kutenderesa, aidha ni Muanglikani ama MPCA ama MPAG, wale wote walokole ambao wanaimba huu wimbo, na sana ni Waganda, na sio Kiganda peke yake, na hata ndugu zetu wa Central, wa Kisii, wa Jaluo wanaimba huu wimbo, kwa sababu huu ndio ule wimbo wa kumuonesha mtu ya kwamba amekombolewa. Na nitauimba kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu na kadiri nitakavyowezeshwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Yesu Mlokozi wange lelo nze uwewe weke, umusai gwoganaziza Yesu mwana wendiga, tukutenderesa Yesu, Yesu mwana wendiga, umusai gwogunanziza kwebeza Mulokozi, enda na fuba fubu vibi ukufu na milembe, elo milinde mudala okweye bisa Yesu, Yesu tukutendelesa Yesu, Yesu mwana wendiga, umusai gwogunanziza nkwebeza Mulokozi. Huu wimbo ni wimbo wa kumtukuza Mungu kwa wale ndugu ambao ni wa kutenderesa. Ndugu wa kutenderesa wanaimba huu wimbo, na kwa Kiswahili, Mwokozi umeniokoa, nimekuwa wako wewe, damu imenisafisha, sifa kwa mwana kondoo Yesu utukufu, haleluya, sifa kwake mwana kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Amen. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, na ondoleo la dhambi, na ufufuo wa mwili, na uzima wa milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunapowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Amen. Nataka tuingie moja kwa moja kwa neno ambalo litatupatia mahali ambapo tutaelekea. Hebu tusome kitabu cha Zaburi 58 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 hapo tusikie Mungu anataka tusikie nini siku ya leo. Piga kelele, pasa sauti. Piga kelele, usiache, pasa sauti yako kama tarumbeta. Wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa walilotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefanya lakini, mbona tumefunga, samahani, lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu, lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya maovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kugombana na samahani, hata kuisikiliza sauti yenu. Bwana na bariki andiko lake. Bwana na bariki andiko lake. Tumelisoma kutoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 58 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Basi mpendwa, nataka tuongee kidogo kuhusu neno hili. Wimbo wetu ambao mtumishi wa Bwana ametuwekea hapa na umeimbwa na dada Nancy Kemunto. Wimbo huu umesema ya kwamba tusidharau mwanzo wa mtu. Tusidharau mwanzo wa mtu. Maana unapouona mwanzo wa mtu, hapo ndipo Mungu ameweka akiba yake, kwa sababu hata siri ya Mungu iko pale. Lakini kwa ajili ya macho ya mwanadamu, sisi tunaona na macho ya nje, lakini Mungu anaona na macho ya ndani. Samahani. Tunapodharau mwanzo wa mtu, hatujui kesho yake. Huyu ni mwinjilisti, mtumishi wa Mungu, mwimbaji ambaye ametuambia haya ya kwamba tusidharau mwanzo wa mtu. Na leo nataka tuangalie neno linaloleta haya mambo kuhusiana na somo letu. Hebu tuangalie neno madharau. Tuangalie neno madharau. Madharau ni mambo, ni neno huja kwa akili za mtu na ndani ya moyo wa mtu. Yaani pengine wewe ama mimi mpendwa, Mungu amenibariki kwa njia nyingine. Mungu amebariki familia yako kwa njia nyingine. Wewe umebarikiwa, lakini jirani yako hajabarikiwa. Wewe watoto wako wamesoma, lakini jirani yako watoto hawajasoma. Wewe umebarikiwa watoto wako kuolewa, lakini wa jirani yako hawajaolewa. Sasa badala ya kumdharau mtu na kumuonesha ya kwamba hafai, dharau inakujia mahali kama hapo. Wewe unaye na mwenzako hana. Mwenzako ameoa, vijana wake wameoa, na wenzako hajaoa, vijana wake hawajaoa. Sasa unaanza madharau, unaona kana kwamba hii familia imelaaniwa. Mwenzetu amesema usidharau mwanzo wa mtu. Pengine unaweza kuangalia uone ya kwamba huyu mtu hana hiki ama kile, ukaanza kuona ya kwamba wewe ndio umebarikiwa na unaanza majivuno. Lakini Timotheo ametuambia si ajabu ya kwamba nyakati za mwisho utakuta watu wa kujipenda wao wenyewe, wasiopenda makwao. Sasa ndio hawa nimekupa mfano ya kwamba utamuona mtu ameanza mwanzo ambao haukupendezi kisha umdharau. Lakini Mungu ameweka siri katika maisha yake ili ateseke hivyo, ndani yake mwishowe patokee jambo ambalo watu hawakuwa wanatarajia. Umewaona watu wengi mpendwa katika vijiji vyenu. Umewaona watu wengi mpendwa katika nyumba zenu. Na hata ndugu wenyewe, ndugu kwa ndugu wazaliwa tumbo moja. Umewaona na umepata kuwaona. Mmoja akipata abarikiwe ndugu, anaanza kudharau wale wadogo ama wale wakubwa. Na huenda sana sana wale wakubwa wao huwa wananyanyaswa kwa sababu ya wale wadogo.
Wadogo wanachukua nyakati zao ya kuwasomeshwa na hawa ndugu zao. Wakubwa wanachukua wakati wao kusomesha na kusaidia wazazi. Wale wadogo watakapoinuka, watakapoona yule mkubwa hana kitu, wanaanza kumdharau. Wanaona huyu mkubwa hafai, maana alitangulia kuzaliwa lakini hana hiki kama mimi ndugu yao ama ndugu yake mdogo. Pengine wewe ndugu mdogo haukumbuki ya kwamba umechukua wakati na muda wa ndugu yako, wa dada yako, wa anti yako, wa babu yako, wa jirani kukusaidia. Sasa umefika, umekuwa neno na jambo linaitwa madharau. Unadharau watu, unadharau jirani, unadharau dada yako, unadharau mke wako. Hata tumeona familia nyingi sana, mume anaoa mke, mke amesoma, mke anampatia pesa ama mtaji, anamfungulia mtaji, mume anaingiza pesa, anafungua biashara, mume anaendelea, anapata pesa, anaanza kumuona yule mke wake wa kwanza ya kwamba sio mtu, ni mchafu, ananuka. Lakini madharau imeingia kwa nini? Umepata kakitu, haukumbuki mwanzo ulioanza naye. Pengine wewe ndugu umesomeshwa na ndugu zako, umeajiriwa kampuni kubwa, una mshahara, unadharau ndugu zako. Pengine wewe dada umeolewa ukaacha dada zako kwa nyumba, ukafika ukono umefika, ukaanza kuwadharau. Unaambiwa usidharau mwanzo wa mtu, maana hujui kesho yake. Ndiposa neno limetuambia, maana hiyo ndiyo dhambi ambayo tunakemea kwa sasa, na hiyo ndiyo dhambi imejaa katika familia nyingi. Upige kelele, usiache uambie watu wa nyumba ya Yakobo makosa yao. Wakati huo Isaya alikuwa nabii, alikuwa akitumwa na Mungu, anaambiwa ya kwamba nenda ukawaambie wana wa Israeli wameniasi, wameniacha mimi, wameanza kuabudu miungu ambayo sikuwatuma waabudu. Niliwatoa katika nchi ya Misri kwa ishara nyingi, lakini wamefika mahali wameniasi. Isaya akaambiwa nenda ukawaambie hawa watu, nenda ukawaambie hawa watu ya kwamba wameniacha mimi, kufunga kwao ni kwa bure, kunitafuta kwao ni kwa bure, kufunga kwao ni kwa vita na magombano. Ukitazama nyakati za sasa, wapendwa, nyumba ya Mungu ilikuwa ni nyumba ya kuabudu, nyumba ya Mungu ilikuwa ni nyumba ya kutoa sadaka, nyumba ya Mungu ilikuwa nyumba ya kutoa zaka ya kumwabudu Mungu, na hizo harufu nzuri za kupanda mbinguni, Mungu anafurahi, anatubariki wa sisi wa Kenya ama sisi wa ndugu watakatifu wateule. Na ndio maana nikaimba hilo wimbo, utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Baba. Hebu sasa tumeshindwa, tutatuma nani? Utaambia nani atuambia kwamba nyumba ya Mungu sio kushindana? Wapendwa, hatuendi pale kushindana, hatuendi pale kufunga kwa kushindana. Hata ni district gani inaongoza, ni district gani iko na pesa nyingi, ni gani masikini. Hatuongozwi na hii maana hawatoi pesa, hatuongozwi na hii. Hapana, tuko pale kwa kumwabudu Mungu. Utukufu, haleluya, sifa kwake mwana kondoo, damu hii imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Tuko pale kwa kumwabudu Mungu, na ndio tumeambiwa ya kwamba wapendwa, tunapoingia nyumbani mwa Mungu ni furaha kwa Bwana, kwa mtendakazi aliyetenda kazi akakuhubiria wewe ukapata kusikia neno na ukaingia kanisani kwa kumwabudu Mungu, ni furaha ya Bwana. Naye Daudi akasema, nilifurahi waliponiambia twendeni nyumbani mwa Mungu. Basi wapendwa, nyakati za leo sio nyakati zile. Watu tuingia makanisani kwa kushindana, tumeingia makanisani kwa kubishana, tumeteua vitengo vya Bwana kwa kubishana. Nani ako na pesa, nani hana pesa, nani anatoa, nani hatoi. Tumemuacha Mungu. Ametuambia aje, kufunga kwenu ni kwa bure, kunitafuta kwenu ni kwa kazi bure, maana mwagombana, mnafunga ili mpate senti ama pesa za kwenda kushindana kwa madistrict.
Catholic wanaita jumuiya, sijui yako inaitwaje. Kwangu PCEA tunaita district. Kama yangu ni Keshomi. District yangu ni Keshomi. And I'm proud of that district kwa sababu tuko vile tuko mahali Mungu ametutoa, ametufikisha pale. Tunatenda kazi ya Mungu kwa sababu tuko hapo tutende hiyo kazi. Na sio kwa mashindano. Hatushindani na mtu. Hatushindani mpendwa. Tunaenda pale kwa sababu ya kuliabudu neno la Mungu. Lakini imefika mahali unaona watu wa Mungu ni mashindano sasa, mashindano. Wapendwa, ni mashindano. District gani iko na pesa nyingi? District gani haitoi? District gani inafanya hiki? Yaani kazi ni masengenyo makanisani. Ni jumuiya gani ina pesa? Ni wapi wanafanya? Wapi wanafanya na wapi hawafanyi? Mungu amesema hivi. Wakati tunamtafuta kwa siku ya leo, tunapenda sana kuzijua njia zake na kutenda sheria yake. Lakini anasema hivi, mbona tumefunga na hutuoni? Ndio maana wapendwa, hata tukiomba namna gani, tuko kanisani ndio, kanisani kwako sijui linakaaje, lakini tuko pale ndio, lakini kanisa haliendelei, halifufuki, liko pale liko. Kwa sababu gani? Haya tunafanya, hatufanyi kwa sababu ya Mungu, hatufanyi kwa sababu ya kuwaombea wagonjwa, hatufanyi kwa sababu ya kuwatendea mayatima mazuri, hatufanyi kwa sababu ya kuwajali wajane, tunafanya kwa sababu tujionyeshe. Sasa Mungu amesema hawezi kuangalia kufunga kwetu, hawezi kuangalia kuomba kwetu, hawezi kufungua milango yetu, kwa sababu mawazo yetu tunawaza sio vile Mungu anawaza. Tunawaza kwa sababu tumegeuza kanisa, zimekuwa SACCOS. Tumegeuza kudharau. Unadharau jumuiya fulani, unadharau district fulani, unadharau mhubiri fulani, unadharau mchungaji fulani, unadharau mzee wa kanisa fulani, ati hatutaki huyo, tunataka yule. Mashindano ya kanisa, nani atakayesema nyumba ya Yakobo tumepotoka? Tumepotoka sisi, badala ya kumwabudu Mungu wa ukweli, tumeanza kuabudu pesa, tumeanza kuabudu watu, tumeanza hata kama basi mtu huyu saa hii haonekani, lakini kuna wakati alikuwa anaonekana, kuna wakati alikuwa anafanya kazi ya Mungu, kuna wakati alikuwa anatumika vile alivyo. Sasa wewe umeingia leo, haujui kanisa imetoka wapi, haujui msingi wa kanisa. Wewe umekuja na pesenti zako, umechaguliwa kanisani, umeanza kulipeleka kanisa vile unataka. Umeanza kuendesha kanisa vile unataka. Ndio nakwambia nitapiga kelele. Tumeambiwa tupige kelele, tusiache, tupase sauti, tuwaambie watu wa Mungu dhambi zao, na waache mambo ya kujipenda, na waache mambo ya madharau, na waache mambo ya majivuno, na waache mambo ya kujitapa. Tuwe ni watu wa kulitukuza neno la Mungu kwa haki na ukweli. Hata kama sio fulani atatuongoza, hilo sio kanisa. Daudi alipokuwa na kupigana vitani, alimuona Goliathi kuwa mtu mkubwa sana. Macho ya mwanadamu kwa Israeli alikuwa akiona Goliathi ni jitu, lakini kwa macho ya Daudi alimuona kitu kidogo sana. Mpendwa, wacha nikwambie, kwa hiyo imani yako ndogo, kwa hiyo imani yako ndogo kama mbegu ya haradali, mpendwa, utakuwa tajiri. Na sio tajiri ukae chini. Don't think that when you sit down, that's when you are going to be rich. No, you remain poor and poorer and a useless person in the village, because you cannot be rich without working. Send yourself hatua hatua kwa hatua, mpendwa. Take a step. Work with your hand. The Bible is telling us that God will bless the work of our hand. And how can God bless you while you are sleeping? How can God bless you while you are seated down? How can God bless you while you are working daily, working in the mitaani, ufanyi kazi, you don't work, you don't go to shamba, you don't do anything. You cannot be rich. Don't expect the pastor can make you to be rich. No. I am here to tell you this is a sin, this is a sin. And if you want to see the face of God, change your attitude. Hiyo ni kizungu imekuja, sijui imetoka wapi, lakini imesemekana hivyo. Huwezi kuwa tajiri mpendwa ukiwa umekaa chini. Huwezi kuwa mtajiri mpendwa, pastor kukuambia panda mbegu.
Huwezi kuwa tajiri mpendwa kwa pasta kukuambia kuja uishi kanisani. Hata ukiishi kanisani miaka 800 ya kina Noa bila kufanya kazi, mpendwa, hakuna kitu utapata, utabaki maskini. Ndio nimekuambia siku ya leo, watu tuache kuabudu watu. Kenya, we must change. Kenya lazima tubadilike. Mambo ya kuabudu mtu, mambo ya kuabudu pesa tuache. Ikifika wakati wa siasa, mpendwa, watu hubadilika. Mkristo anakuwa si Mkristo, anachukia huyu, anachukia huyo, anapenda yule, anampenda kwa sababu ya pesa. Ndio unaambiwa hata ukifunga namna gani, mseme ni Mungu alisababisha, mseme ni nani alisema, mseme ni mganga alisababisha. Tutapitia kwa mateso kwa sababu Ukristo wetu tumeugeuza kuwa circus. Nakwambia mpendwa, lazima nikwambie ukweli. Wakati mimi ningali hai, wakati niko hai nikitumika, maana wakati nitakuwa kwa shimo sitakuambia kitu, nitakuambia leo ya kwamba mpendwa, tuache kuabudu watu, acha kuabudu Ruto, acha kuabudu Raila, acha kuabudu hao wengine, wacha kuabudu hao watu. Sikiliza sera za kiongozi. Tunachagua pesa, tunaacha sera. Sasa tunapitia haya. Wakenya, msaada wetu utapatikana wapi? Msaada wetu huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Hebu nikusomee. Hebu nikusomee nikingoja mwenzangu anakuja. Na hata asipokuja ni sawa, tutaendelea. Na yainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Wakenya, tutainua macho yetu tutazame milimani. Hata uchumi ikiwa namna gani, tutaendesha maisha. Hata uchumi ikiwa kali aje, kanisa tutaenda kuhubiri. Hata kama uchumi itakuwa kali namna gani, tutaweka ugali kwa mafiga, watoto wetu watakula kwa imani. Tuliacha kuchagua sera, tukachagua watu. Tukaacha kuchagua sera, tukachagua pesa.